Nani alikupa idea ya kutengeza picha ya Kajala mpaka then Harmonize imemfikia kama hivyo? Ilimfikiaje Harmonize mpaka ameipost kwenye Insta story? Do you think ulimtagi au kuna watu walimwambia bana yeye jamaa ulimDM au? Harmonize aliandika kwamba atatoa kiasi fulani cha pesa, lakini pia hakuandika idadi ya pesa ambayo pia ataitoa. Ulienda pale ukadai kwamba una picha ile ni shilingi 70,000, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Baadaye Harmonize akakulipa 200,000.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Unahisi picha ya Kajala ile na gharama ambayo pia umelipwa na Harmonize shilingi 200,000 ina deserve? Na kuona unatengeneza picha nyingi sana, lakini pia nataka kusikia before hujatengeneza picha ya Kajala ambayo pia ilienda viral na vitu kama hivyo, uliwahi kutengeneza picha ngapi za mastaa ambazo pia zimekupa hela nyingi sana tofauti na picha ambayo pia imetrend sana hivi karibuni?
Picha za mastaa ambazo zimenipa hela nyingi zipo nyingi, ya Mama Dangote.
Yes, bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram pale kuna kitu ambacho kilitrendi sana kwenye Insta story ya moja kati ya mastaa wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize. Harmonize bana, kwenye Insta story aliwahi kuposti picha ambayo inamuonyesha mwanamke ama mrembo ambaye pia anampenda sana, anamzungumzia Kajala. Na tumefahamu pia Harmonize ni mtu ambaye pia amekuwa akiposti vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Kajala. Sasa aliposti picha ambayo imetengenezwa na moja kati ya vijana ambao pia wao kwa namna moja ama nyingine wanajitafuta kutafuta mkate, lakini pia baada ya kuiposti ile picha kwenye Instagram, Harmonize aliposti na kadai kwamba mtu yoyote ambaye pia ametengeneza picha hii basi kuna dau la pesa ambalo pia yeye angelitoa. Sasa moja kati ya watu ambao pia wamehusika kwa 200% kwenye ile utengenezaji wa ile picha ni brother, of course jamaa anaitwa Picha Mbao. I think unamfuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, lile dau ambalo pia Harmonize alitangaza kwenye Instagram, Harmonize ameshampatia ile pesa. Tutakuja kufahamu mengi sana ambayo pia anamuhusu jamaa. Mimi naitwa Roger Mastory, niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles behind the camera. Mzee wangu, inakuwaje?
Ah, safi, sijui wewe.
Picha Mbao.
Oh, yes, Picha Mbao.
Bana, nakuona sana Instagram mzee wangu.
Ndiyo, ndiyo kaka.
Hongera sana.
Asante, asante sana.
Tuanzie hapa ambapo zaidi career yako imeanzia. Na imani pia wengi wamekujua baada ya kwenda viral na ile post ya Harmonize ya. Sasa nataka kusikia hivi idea ya kuanzisha Picha Mbao ilitokana na vipi? Unajua ni idea fulani ya kipekee. Najua kuna vitu ambavyo vijana wengi tunajitafuta, lakini pia umejitafuta kwa namna yako.
Hii idea ilitokana na baada ya kufanya kazi ya kufunga madishi miaka mingi, ikawa sipati ile faida ambayo, yani kitu ambacho nakitaka nikasikipati. Ikabidi sasa nitafute kazi nyingine. Sasa kutafuta kazi nyingine, nikaona hii fursa ya picha. Nikaona kwenye picha huku nikija na jina ambalo litakuwa kali, itakuwa nzuri zaidi.
Okay.
Sababu kama mwingine, mimi naitwa Mohamed jina halisi. Mwingine anajiita Mohamed Printing, mwingine anaanza kujiita Roger Printing, lakini sasa mimi nikaja na lile jina Picha Mbao.
Sawa, ulijipa mwenyewe hiyo Picha Mbao au kuna mshikaji wako alikuambia bana jiite Picha Mbao?
Mwenyewe nilifikiria usiku na mchana nikapata jina Picha Mbao nikalitia tiki.
Okay.
Yes.
Sawa, na kuona unatengeneza picha nyingi sana, lakini pia nataka kusikia before hujatengeneza picha ya Kajala ambayo pia ilienda viral na vitu kama hivyo, uliwahi kutengeneza picha ngapi za mastaa ambazo pia zimekupa hela nyingi sana tofauti na picha ambayo pia imetrend sana hivi karibuni?
Picha za mastaa ambazo zimenipa hela nyingi zipo nyingi, ya Mama Dangote, ukija picha ya Shamsa Ford, Aunty Ezekiel, yani mastaa wengi kwa kweli. Mastaa wengi nimewatengenezea mimi.
Mama Dangote, Aunty Ezekiel na hao wengine ambao pia umewa mention hapo, star gani ambayo pia ikulipa mkwanja mrefu sana?
Star alinipa mkwanja mrefu Lava Lava.
Lava Lava.
Lava Lava.
Okay.
Yes.
Sound good. Okay, tuenzetu kwenye point. By the way, tumeona Harmonize alitaka uipeleke ile picha nyumbani kwake, na ni kitu ambacho pia Harmonize alikuwa anakitamani sana. Tumeona ametengeneza lile bango limekaa pale Kinondoni, lakini mwisho wa siku ukaja na kitu ambacho pia maybe inaweza ikawa ni credit kwako. Nani alikupa idea ya kutengeneza picha ya Kajala mpaka then Harmonize imemfikia kama hivyo?
Sisi tunakuwa kidogo kwenye upande wa Picha Mbao tupo wengi pale, tunakuwa wabunifu sana. Lakini mimi siku hiyo nikaamka na ile wazo, nimetengeneza picha Kajala, kila mtu akaniuliza ya nini hiyo? Umeona, nikamwambia subiri mtaona. Basi kweli baadaye nikafanya ile tangazo, likaanza kwenda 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 mpaka Harmonize mwenyewe likamfikia, ndio tukafikia pale. Lakini pia ukitaka kuamini ni wabunifu, sisi tushakupostiwa na Diamond pia Insta story. Tutengeneza ile tangazo kipindi kile anaenda gombea tuzo kule. Tukatengeneza tangazo. Yeye mwenyewe akalipenda akapost Insta story pia.
Yes.
Sawa. Alikutafuta Diamond Platnumz before hatujazungumzia issue ya Harmonize, kwa sababu unasema mpaka alipost na alikutag I think kwenye Instagram yake, au sio?
Akutagi, alotagi ni Harmonize, ndio maana ikaleta matokeo mazuri. Diamond alituposti tu bila kutagi. Yes, kuonyesha tu kwamba kimemfikia na amekipenda.
Kwa mfano Diamond Platnumz leo angekupost kwenye ile picha mbao ambayo pia uliitengeneza, do you think pia ungepata mileage kubwa tofauti na mileage ambayo pia umeipata kwenye picha ya Kajala?
Hii siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea nikakiongelea. Hii ya Kajala ni kiboko, hii ni noma baba. Sasa hivi nikwambia mimi ni na DHL tushakuwa marafiki, yani picha za kwenda nje ni jambo la kawaida kupitia picha ya Kajala.
Kupitia hii picha ya Kajala.
Yes.
Ilimfikiaje Harmonize mpaka ameipost kwenye Insta story? Do you think ulimtagi au kuna watu walimwambia bana yeye jamaa ulimdm au?
Hapana, mimi sikumtagi wala sikumDM. Ila sasa kwa sababu hata nilivyotengeneza ilikuwa ndoto yangu sio kwenda kwa Harmonize, ndoto yangu ilikuwa ni kuwafurahisha wale wateja wangu wa picha. Sababu ndio maana wanakuwa na view kila siku, wanapenda kuniview, ni mradi niwakie kitu kizuri. Sasa nashangaa wakaanza kumtagi tena Harmonize, kumtagi kumtagi, ikamfikia. Kumfikia akaja DM moja kwa moja Harmonize. Nataka picha ya mke wangu, namba yangu hii. Sio namba ya manager, sio namba yake mwenyewe.
Kwa hiyo hapo ulipo una picha una namba ya Harmonize.
Na namba ya Harmonize. Na usiku ule sikudanganyi nilivunja chaga. Ile furaha za kitandani, sababu nilikuwa kitandani. Chaga ilivunjika mzee.
Ah?
Walai chaga ilivunjika.
Unamaanisha kwamba ulikuwa unaruka ruka kitandani au ulikuwa unafanya nini?
Yaani ile kwa sababu mimi na mke wangu wote ilikuwa ni furaha. Ile lugha lugha, hey, kitu tupo chini. Kwa na mama tushasababisha mengine haya.
Bwana hili bwana.
Balaa, balaa.
Chaga zikavunjika.
Chaga zikavunjika, asubuhi kaja fundi kurekebisha.
Okay, sawa. By the way, umepata mileage kubwa sana kupitia picha ya Kajala, na speaking about jinsi ambavyo Harmonize alikuinvite kuipeleka ile picha. Asubuhi baada ya kuamka ilikuwa ni safari moja kwa moja kwenda kwa Harmonize ama ilikuwaje? Mlianza kuwasiliana, bro uko wapi bana, nataka kuanza kuletea ile picha na nini?
Mimi sikumpigia kwa sababu nilihofia, yani kahisi labda unajua unaweza kumpigia mdau akapokea mtu fulani, nikaa najifikiria, katika najifikiria tu pale akanipigia simu yeye sasa. Hello, yes, Harmonize hapa. Picha vipi hadi sasa?
Alipataje na picha namba yako?
Namba yangu ipo Instagram pale. Vipi sasa hadi sasa? Nikamwambia sasa hivi bro, sasa hivi bro. Sasa ile sasa hivi bro, nikaiangalia ile picha ilikuwa ni ya 30. Nikaona siwezi kumpelekea Harmonize picha hii. Nikatengeneza ya 70. Muda ule ule. Tukachukua pikipiki fast ikafika Salasala, sema nipeleke Salasala. Kufika pale kanipokea vizuri, picha shilingi ngapi? Nikamwambia picha 70. 70, shika 200,000. Pia umeona kuta ule, kuta ule, kuta ule, inahitaji picha zile kubwa kabisa. Nikamwambia asante mkubwa, nitumie picha. Akanitumia picha zingine pia zikafanywa kazi.
Ulitengeneza kumbe picha nyingi za Kajala, si ndio?
Hapana, za Kajala jumla ni mbili, ambapo moja Kajala peke yake, nyingine ipo Kajala na Harmonize, afu zingine ni Harmonize peke yake. Yes.
Hiyo alikwambia kwamba hapo unaona ukuta huo na huo ukuta huo, yani ulikuwa unamaanisha kwamba ni pale nyumbani kwake anataka kuweka picha zote za Kajala au sijakuelewa vizuri hapo, hebu fafanua.
Kuna ukuta zilikuwa plain. Akasema pale inahitajika ikae picha na pale picha na pale picha na kutumia. Akazituma muda huo huo, sisi tukafika ofisini, kazi kaanza tena, kesho yake akapelekewa.
Na alitumia picha za namna gani?
Za kwake kama kawaida tunamjua hapendi kuvaa shati yule bwana. Za kwake kifua wazi, afu ya Kajala ambayo ile aliposti tena juzi juzi hapa wameshikana mikono hivi. Yes. Yes.
Sawa. Harmonize aliandika kwamba atatoa kiasi fulani cha pesa, lakini pia hakuandika idadi ya pesa ambayo pia ataitoa. Ulienda pale ukadai kwamba una picha ile ni shilingi 70,000, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Baadaye Harmonize akakulipa 200,000.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Unahisi picha ya Kajala ile na gharama ambayo pia umelipwa na Harmonize shilingi 200,000 ina deserve
Mimi hata angenipa 70 inge deserve. Kikubwa ile tag yake imeongeza thamani ya biashara ya picha mbao. Kama hivyo ninavyokuambia saizi picha zinaenda DHL, zinaenda wapi? Yani hata angenipa ile 70 mimi ningeshukuru tu.
kuona kwamba umejiharibia gharama, labda ungetaja labda milioni 2, milioni 3, kwa sababu Harmonize tumeona pia bango lile ambalo pia liko pale Kinondoni, amesema kwamba idadi ya lile bango ni shilingi milioni 12. Kwa hiyo swala la milioni 5, milioni 6 ni swala la kawaida kwa Harmonize. Huoni kwamba kiasi cha pesa ambacho pia umekitaja kimekuharibia labda mkwanja ukapata mkwanja mdogo?
Hapana, hakijaniharibia. Zaidi ninavyokuambia, kwa sababu pesa ambayo ile angenipa pale labda milioni 1 sijui milioni 2, asingenitagi pia isingekuwa, lakini hii ambayo amenitagi Imeleta faida kubwa sana kwa biashara. Umeona hapo eh? Kwamba hizo picha zinaenda nje, soko limeongezeka, picha ambao watu wana uhitaji umeongezeka, kwa hiyo imekuwa faida kubwa kuliko hiyo. Yes.
Sawa. Harmonize anampenda sana Kajala na hii imepelekea mpaka kufanya hivi. Amefanya vitu vingi sana, ameweka bango, anampost kwenye Insta story na amezungumza pia, ilimpelekea mpaka akanunua cheni. Kama mwanaume mwenzako jinsi ambavyo anavyofanya kwa mapenzi ambayo pia anamuonyesha Kajala. Wewe kama ulipata nafasi ya kuzungumza na Harmonize labda kumshauri kimapenzi kuhusiana na kile ambacho anakifanya maybe?
Da, hiyo ni uongo. Huwezi kwenda kwa bosi ukajifanya wewe tena ndo unajua mapenzi. Hey, lazima wewe kazi yako kukaa chini tu kusikiliza bosi alisema. Lakini nilichoona jamaa kweli anampenda. Kwa uthibitisho ambao nasema anampenda, alimwambia mama yake, mama umeona picha ya roho yangu?
Mamake alikuwepo kumbe.
Mama yake mzazi, yeye anaishi naye pale. Sasa hata mimi naweza nikakudanganya wewe, nikamdanganya rafiki yangu, lakini kumdanganya mamangu siwezi. Kwa imani yangu mimi nikaona huyu kweli yupo serious na hili. Yes, kumwambia mama umeona roho yangu, mama yake akacheka akasema na mimi niweke chumbani picha ya Kajala. Umeona? Ni mapenzi hayo.
Ukutamani labda maybe kumshauri kutokana na jinsi ambavyo amekizungumza kwa mamake mzazi?
Ah, sikutamani. Sikutamani. Kilichonileta pale ni kazi tu. Kutana kumtamani tena so, kuna bodyguard kwanza wa kubeba wale.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na muhusika ambaye pia yeye mwenye picha. Najua Harmonize amefanya hivi kwa sababu ya mapenzi yake. Labda pengine muhusika ambaye pia ni Kajala kibiashara, unahisi pia kwako hii ni sahihi kwa sababu yule pia ni brandi na umetumia brand yake kupitia jina lake kwa maana kujifaidisha wewe. Umejaribu labda kuzungumza naye ama kumtafuta Kajala mwenyewe muhusika labda kwa ajili ya kuingia makubaliano yoyote kibiashara?
Hilo Kitanzania hii si kosa, sababu naweza nikachukua hata picha yako wewe nikaifanyia tangazo. Mimi ndio ukiangalia kwenye page yangu na matangazo mengi mengi, yani tu nachukua picha nafanyia tangazo, hilo si kosa Kitanzania.
Unajua nimekuuliza swali hilo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, kuna msanii mmoja anaitwa Shebi Lava alitumia picha ya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula kwenye nyimbo yake, alimwijia sana juu yule msanii Shebi Lava, ikafikia pahala jamaa kama ikawa inamharibia kibiashara.
Sasa umeona tofauti hapo? Hapo unaongelea mziki na unaongelea hizi picha. Mimi picha naweza nikatengeneza hata ya Magufuli, marehemu Magufuli. Naweza nikatengeneza hata ya marehemu Nyerere na ikaiposti tu hivi, si tatizo. Kutokana na ile biashara ni kivutio, lakini mziki ni tatizo, lazima muwe na makubaliano. Nakumbuka alimweka cover ya Paula. Kwa lazima vile vitu tofauti. Picha haina hivyo.
Umetengeneza mazingira fulani ya kujitetea, lakini anyway sio mbaya. No, naomba kusikia kupitia hili. Sasa hivi Picha Mbao atakuwa official mtengeneza picha za Harmonize au hata wasanii ambao pia wanatoka WCB ruksa kufanya kazi na wewe pia?
Mimi msanii yoyote ile baba, msanii yoyote mimi nafanya naye kazi. Kwa sababu hata kabla ya Harmonize, ni kama hivyo nimekwambia nimefanya kazi na Lava Lava, yani wasanii wengi nimefanya nao kazi. Yes, kama afu chengine turudi pale kwenye masuala ya pesa. Swala la kutaja thamani ya pesa kwa wengine kwenye biashara inakuwa linamshusha. Kwamba aende kwa msanii ndio ataje hela kubwa. Mimi kwa MC Pilipili sikuchukua hata 100. Ndio kumbe ile ndio ilikuwa siku ya, yani yeye ndio alinitengeneza mimi kwa Picha Mbao. Kwa sababu MC Pilipili sikuchukua hela, yeye kwa mwenyewe kwa maamuzi yake binafsi akanipost miezi mitatu. Kila asubuhi akiamka ni Picha Mbao. Umeona hapo? Kwa usitangulize sana pesa sehemu, tanguliza sometime vision yako, yani wewe unataka nini? Nataka nifahamike, nataka kazi yangu ifahamike. Ni kweli?
Okay, sawa. Kupitia picha ambazo pia Harmonize alikuambia utengeneze ambazo pia unaona ule ukuta mweupe inatakiwa ikae picha na nini. Ile nao walikupa kiasi gani?
Ila alinipa 500,000. 500,000.
Kila picha.
Ah, hapana. Kwa picha zote alinipa 500,000.
Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa picha, alilipia picha 4 lakini alitaka pale akatuma picha 3 tu. Yes.
Sawa. Kwa mtu yoyote pengine labda ambaye hajawahi kumsikia Picha Mbao au anatamani kufanya kazi na Picha Mbao, kumtengenezea picha yake yoyote, vipi tunafanyaje, utaratibu hasa ukoje?
Utaratibu sisi unatucheki WhatsApp ambapo namba yetu ipo pale Instagram ni 0653 90 45 53. Ukitucheki tu tunakutumia sample zote. Wewe na kwa kazi kwako unachagua unaotaka, tunakuletea mpaka nyumbani. Kwa mkoani tunatuma kwa shilingi 5,000. Yes.
Sawa, haina noma bana. Imekuwa nafasi nzuri sana kwa ajili ya kupiga story na Picha Mbao, mmoja kati ya vijana ambao pia wametafuta fursa nzuri ambayo pia sasa hivi yeye ni mmoja kati ya vijana ambao pia kwa namna moja ama nyingine tunaweza kutaja ni brand ambayo yeye inamweka mjini.
Can you imagine? Amepata nafasi ambayo pia Harmonize amemtengenezea picha Kajala, ikampatia kiasi kidogo cha pesa ambacho pia ni shilingi 70,000, akapata dau lingine la shilingi 500,000. Can you imagine? Sasa wewe kijana wangu, mshikaji wangu ambaye pia uko nyumbani umekaa unajiuliza utapiga vipi deal, mshikaji anakupa mchongo mwingine ambao pia unaweza ukapata nafasi nyingine kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Roger Mastory, nyuma ya kamera mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.